Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya clip ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni ya babake mzazi na Ommy Dimpoz, pose kwa pozi. Kuna clip ambayo Mwijaku ameonekana akiongea na baba yake Ommy Dimpoz kule Sumbawanga. Kupitia Mwijaku wengi wamemfahamu baba mzazi wa Ommy Dimpoz. Pichani hapo kushoto. Mzee Omari Nyembo anajihusisha na udereva, anamiliki bajaji mbili. Kilichowashtua watu wengi ni namna ambavyo baba huyo kana akiishi maisha yake kawaida sana, wakati mtoto wake ni maarufu na ana uwezo pia. Inadaiwa kwamba baba huyu wa Ommy Dimpoz hawaelewani tangu zamani na chanzo halisi ni baada ya baba huyo kukimbia jukumu la kumlea Dimpoz tangu akiwa mtoto mdogo. Hii ishakuwa tatizo sana kwa baba wengi. Lakini hata hivyo mwaka 2020 mzee Nyambo alimuomba Dimpoz akamtembelee Sumbawanga kwani hajawahi kufika hata mara moja. Katika kipindi cha Salama na Ommy Dimpoz aliulizwa kuhusu ukaribu wake na baba yake. Akajibu kwamba haupo na hivi sasa baba yake ndio anajaribu kujisogeza tena kwa Ommy Dimpoz. Kwa wasiofahamu ni kwamba Mama Dimpoz alifariki tangu Dimpoz akiwa mdogo sana. Hivyo Dimpoz aliishi kwa bibi yake na baba yake akakimbia familia akaenda kutafuta mke wa akaanzisha familia nyingine. Hivyo Dimpoz hajawahi kabisa kuishi na baba yake. Ndiyo maana hata hivi sasa hawana ukaribu mzuri. Binafsi naamini yanazungumzika. Baba ni baba tu, hakuna baba mwingine, hakuna haja ya wawili hawa kuendelea kuwa na tofauti. Waongee wayamalize bana. Hawa wawili bana inatakiwa wayaongee wayamalize. Baba ni baba tu, hamna baba mwingine tena hapa duniani tofauti na huyo ambaye ni mzee Nyambo. Ommy Dimpoz bana, kana mzazi miaongee, hata kama kuna tofauti za hapa na pale, naamini zinazungumzika na zitaisha tu. Lakini watu mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao na kuzungumza mawazo yao, na sisi tukaona isiwe kesi, acha tupitie mawazo ya watu ili tuunganishe tupate kitu kimoja. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Pascali huyu alikuja akasema kwamba wanaume ndo walivyo, wanaume ndo walivyo, wachache sana wanajua maana ya mtoto, kumanyoko zao na pumbavu zao ziwafikie wale wasiojielewa. Akaweka emoji za kushangaa. Lakini huyu hapa yuko sawa kabisa, avune alichokipanda. Yupo sawa kabisa, avune alichokipanda. Lakini huyu hapa linauma sana jamani. Lakini huyu hapa laana hiyo. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema kwamba wazee wanaokataa watoto ndio huwatia hasira watoto kupambana ili watoke. Sasa mtoto akitoka wanaanza kujiongelesha na kujitambulisha. My friend, pambana na hali yako, mnauzi sana kukataa kulea watoto wenu. My friend, sijui nini, pambana na hali yako bana, watu wanasema hivyo. Lakini huyu hapa tumeruhusiwa kuwatii wazazi wote wawili, acheni umbea umbea. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba haipo hiyo, akaendelea kuishi na bi mdogo wake, unatelekeza damu yako. Ukaendelea kuishi na bi mdogo wako bana, unatelekeza damu yako. Imagine bana, kweli, unatelekeza damu yako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyo Ommy Dimpoz na Diamond mganga wao ni mmoja, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema da, hapa watoto wangu wote na wakataa ili mbele wafanikiwe. Aise kabisa. Hapa watoto wake yote, huyu hapa amesema atawakataa ili huko mbele wafanikiwe bana. Anza kwa kusema kwamba unamkataa mwanao akiwa mdogo, akifanikiwa unamtafuta. Hawa wazazi wa hivi wanatamaa sana. Hapo huyo Ommy asingekuwa na pesa asingetaka hata kumuona. Tamaa tu, pambana na hali, na bajaji zako mzee, waacha mtoto wa mtu. Wewe si ulimkana, shobo za nini sasa? Shobo za nini sasa? Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema kwamba huyu ni mtu mzima, akiona uhitaji atafanya, sio kumlazimisha. Huyu ni mtu mzima, akiona kuna uhitaji wa kuyamaliza na baba yake atafanya, sio kumlazimisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yupo sawa kabisa, wakati anakimbia alikuwa anategemea nini? Yupo sawa kabisa, wakati anakimbia ulikuwa unategemea nini we mzee Nyambo bana? Watu wanauliza huku. Hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema ya kwamba ndiyo maana wababa wengi huishia pabaya, wanakula raha na watu wao. Wakati huo Wakati huo wamama wanahangaika na watoto, wakati huo fainali uzeeni, wamama wanatunzwa na watoto wao, wababa sasa wanahangaika, waliowajali wakati huo hawapo, wamekaa pembeni. Wakati huo bana, waliokuwa na wajali bana, mzee Nyambo, watu wanasema wamekaa pembeni. Mama angekuwepo saizi angekuwa anatunzwa bana na mwanaye, mambo angekuwa safi safi, si unajua zile bana. Lakini nakusihi weka komenti yako hapo chini baada ya kusikiliza baadhi ya mambo ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusu sakata zima la baba Ommy Dimpoz na mwanaye bana. Zimekuwa kama tabia zikijirudia rudia. Tukiangalia kwa Diamond ni hivyo hivyo, Ommy Dimpoz, ikaja ikasemekana tena kwa Nandy na ikawa hivyo hivyo. Boga komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.